Kutoka katika familia ya wanasoka, mchezaji wa kwanza Mtanzania kucheza Ulaya na mchezaji wa kwanza kucheza ligi moja na Edson Arantes do Nascimento Pele. Huyu ni Sunday Manara, gwiji wa soka wa Tanzania. Sunday Manara anasema kuwa alizaliwa mkoani Kigoma na akapata elimu yake ya shule ya msingi na middle school huko huko Kigoma, lakini Yanga ndio ambayo ilimpatia umaarufu zaidi katika miaka ya 68 mpaka 72, akianza na Yanga B na kisha mpaka kikosi cha kwanza cha Yanga, na baadaye ndio akaenda kucheza soka la kulipwa. Jina la kompyuta anasema hakuna ambaye anakumbuka alimpatia jina hilo, lakini aliambiwa kwamba alipewa jina hilo kwa sababu akili yake ilikuwa inachanganya haraka sana na kufanya maamuzi ya haraka. Na mzee Sunday, labda utuambie hivi sasa ilikuwaje ukaenda Ulaya katika kipindi ambacho hakuna maagent, hakuna watu wanaosafiri kuangalia wachezaji, na unaenda Ulaya miaka hiyo, Tanzania bado sana kimpira inaonekana.
Ni kweli kulikuwa wakati huo hamna maagents wala kulikuwa hamna wachezaji wengine walikuwa na fikra za kwenda kucheza mpira nje. Japo labda ingewezekana kulikuwa na wengine walikuwa na uwezo kucheza mpira nje, lakini ilitokea tu kuna timu moja ikiitwa FC Molde kutoka Norway, walikuwa ni wageni wa klabu ya Simba. Nakumbuka ilikuwa mwaka 1976 kama sikosei. Ile klabu ilikuwa inafundishwa mwalimu akiitwa Jack Johnson, yeye alikuwa ni Danish. Walipokuja kucheza hapa wacheza na Simba waka draw. Sisi timu ya Yanga wachezaji wengi walikuwa timu ya taifa. Mimi nilikuwa siku ile sikuwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo nikacheza na timu B ya Yanga na wale FC Molde, lakini tuliweza kufunga goli 3-1 na mimi nilifunga goli 2. Kwa hiyo impression aloipata yule Jack Johnson, mimi nilikuwa ni mchezaji ambayo mzuri, na alivyouliza habari zangu sifa zikaongezeka kuwa huyu mchezaji bwana bora mumchukue kama inawezekana.
Kwa hiyo maneno mzee Sunday kwamba kuna sanamu yako Heracles ama uko katika mji huo ni kweli? Maana kuna maneno mtaani hapo hivi.
Hapana, sidhani kama kuna sanamu yangu. Wamepita wachezaji wengi sana. Alafu ieleweke wazi wazi kama Heracles ni klabu ambayo imeanzishwa toka mwaka 1903. Ni klabu kongwe ya toka 1903 kabla Yanga na Simba hata hazijafikiriwa. Kwa wale wazee lazima watanikumbuka. Maanake nilikaa Heracles, alafu baadaye nilipokwenda Marekani, nilipokwenda Austria, katika miaka ya baadaye ya 94 nilipata ziara kwenda kutembelea klabuni kwangu Heracles. Hii ilikuwa nimekwenda private tu. Nilifika pale klabu ya Heracles nikasikia wanazungumzia habari ya Sunday Manara alivyokuwa zamani hapa. Na wengi wakazungumza habari nyingi za kwangu za mpira, na wengine wakadiri kusema bwana tumesikia Sunday Manara ashakufa huko Afrika.
Wenyewe ndo wanasema mashabiki vijana.
Ehe, walikuwa ni watu eha. Nikaambia hapana bwana, Sunday Manara hajafa, mimi ndio Sunday Manara. Akasema ah, wewe huwezi kuwa Sunday Manara bwana. Sunday Manara alikuwa ni mchezaji mkubwa sana hapa la Alpha. Nikajaribu kuwathibitishia mimi ndio Sunday Manara, tukawa nabishana, niambia wewe huwezi kuwa Sunday Manara bwana. Hebu nitajie majina ya wachezaji mpira wa zamani uliokutana na Sunday Manara nani? Mimi kila nikiwatajia napatia, lakini wale wakasema wewe utakuwa umehadisiwa tu, huwezi kwenda Sunday Manara. Kwa hiyo ukaenda bishani mpaka ikabidi atafutwe mtu aliyokuwa zamani karibu sana na timu ya Heracles. Yule mtu alikuwa mbali, akaitwa akaja pale. Alipokuja pale wakamuuliza, akasema bwana huyu sio Sunday, naye akajibu akasema huyu sio Sunday Manara huyu. Sunday Manara we alikuwa mtu sio wa kawaida, alikuwa hakuwa mnene kama hivi. Basi bwana naye akanikatisha tamaa, akaambia huyu sio Sunday Manara, akaondoka zake. Lakini akatembea, alipofika mbali kidogo akakumbuka, akasema ah, ngoja mimi namjua Sunday Manara, nishakumbuka tayari. Akaja akaniuliza, wewe kweli Sunday Manara, hebu tuonyeshe mikono yako. Nikaonyesha mikono yangu. Akamwambia ah, kweli huyu ndo Sunday Manara.
Bwana kuangalia mikono.
Mikono yake akasema ndio yeye huyo. Basi wakafurahi, tukacheka, tukaenjoy.
Na hiyo ilikuwa 2000 mwaka
Ilikuwa 1994.
94. Sawa sawa.
Kwa bwana Sunday Manara kweli alikuwa amelemaa mikono yake, ndio yeye huyu. Maana yake nilikuwa nimebadilika sana, alikuwa ashakuwa mtu mzima kwa umbo.
Kwa umbo. Edson Arantes do Nascimento Pele.
Naam, naam.
Umecheza naye huyu Marekani tunaambiwa.
Ndio, lakini akichezea New York Cosmos, mimi nichezea New York Eagles, ligi moja.
Lakini katika ligi moja. Mmesha kukutana na Pele mli kwenye michuano?
Tumekutana mara nyingi tu katika ligi ya Marekani. Alafu nimewahi kucheza na mchezaji ambaye alikuwa nacheza na Pele club moja Santos.
Sasa Asante, tuelekea ukingoni kwa masuala yetu ama kipindi chetu, makala yetu hii. Hebu tuambie sasa katika timu ya taifa.
Yapi ambayo una rekodi gani katika timu ya taifa? Kwa sababu kuna wachezaji wengine nyota hawana rekodi za kuvutia katika timu zao za taifa. Wewe una rekodi gani?
Kwa kweli mimi nasifiwa kwa sababu labda nilikuwa nawafurahisha sana timu ya taifa kwa uwezo uliokuwa nikifanya. Wakati timu ya taifa ikitafuta goli, nilikuwa nategemea wakati mwingine kulitafuta kwa nguvu zote na kuweza kulipata. Na nimekaa na nidhamu ya hali ya juu katika kuitumikia nchi yangu. Wakati mwingine naitwa nikitoka nje kuja kutumikia taifa langu, na nilikuwa nikifanya hivyo kwa juhudi zangu zote ili kuhakikisha Watanzania tunatambulikana katika nchi za nje. Na hii nafikiri ni kitu ambacho najivunia, nimesaidia sana nchi yangu ambayo hata nikiondoka leo, kesho na kesho kutwa watu wengi wananikumbuka kwa namna gani nilikuwa nikiyafanya. Ingia katika fani ya mpira ili waliweke jina zuri la mpira katika vitabu.
Aha. Sasa Haji sasa Manara ambaye tulikuwa tunamtegemea angekuwa labda msemaji wa Young Africans, klabu ambayo umeishabikia, klabu ambayo hata rangi ulizovaa leo za Brazil zinashabihiana na Young Africans.
Naam.
Na mimi ni mshabiki wa Yanga.
Naam.
Sawa, imekuwaje kwa Haji?
Haji ni mshabiki wa klabu ya Simba na mpenzi wa Simba miaka yote, na mimi sioni hilo ni kosa. Nafikiri katika mchezo wa mpira kila mtu ana haki ya kuchagua anachokitaka, na haya ni mapenzi ya mpira, hii sio dini, na haiweki mimi na Haji tuvunjiane manake ubaba na utoto kwa sababu ya mpira. Hapana, ana hiari yake na mimi na hiari yangu, na watoto wa Haji watakuwa na hiari yao, kwa sababu after all huu ni mchezo tu.
Lakini klabu zetu hizi ni klabu ambazo tunarithishana kifamilia. Imekuwaje umeshindwa kumrithisha ama kilitokea nini hapa katikati?
Hapana, si kweli, si kweli. Ni watu ambao wanaweka utamaduni wa mchezo wa mpira ni mchezo wa burudani, na mtu anashawishiwa kwenda anapopataka. Siku zote imekuwa ni hivyo hivyo. Baba mkwe wangu mimi ambaye ndio aliniwezesha mwanawe ambaye nikamzaa mke huyu ambaye anakuja kumzaa Haji, baba mkwe wangu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba sasa, lakini akakubali kuniwezesha mwanae nikiwa mimi mchezaji wa Yanga.
Kitu ambacho hakikuwepo zamani hicho.
Kiliwashangaza watu wengi, lakini ni ustaarabu tu, huu si uadui. Mimi na watu wa Simba si maadui. Rafiki yangu mkubwa ni Kibadeni na mimi rafiki yake mkubwa ni mimi. Tunakuwa masaa 24 pamoja, tunataniana, tuna nini na tunasaidiana sana.
Mtaja Kibada nimekumbuka alisha kutupa kisa kwamba ulishapewa fedha na uongozi wa klabu ya Simba, na yeye mwenyewe Kibada ndo aliwashauri kwamba jamani, hizi fedha mpelekeni Sunday. Hizo fedha zilikuwa rushwa ama zilikuwa fedha za nini?
Hapana, hizo pesa zilikuwa rushwa. Ile pesa ilikuwa ni za kunishawishi mimi nitoke Yanga niingie Sunderland, lakini mimi nikasema hapana, mimi sina uwezo wa kuondoka Yanga kwenda timu yote nyingine kwa sababu ya pesa. Yanga ni timu yangu na wazee wamenilea vizuri na wameniwekea matunzo mazuri na nitaumiza wengi. Nikaamua hapana bwana, hizi pesa jamani nimezipokea, lakini nikatumia ustaarabu wa kuzipokea na kurudisha kwa mzee Mangala ili warudishie wenye pesa zao.
Aliyegonga kwenye besela leo hii kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Jaramba Wikendi ni Sunday Manara Kompyuta. Ya, anasema hata akiondoka leo historia itamkumbuka. Sawa, twende kwenye Jaramba Popote. Kitu gani hicho?
Ni katika eneo la Uyole nje kidogo na makao makuu ya mkoa wa Mbeya, vijana hawa wakijaribu kutafuta riziki ya kila siku kwa kufanya mazoezi yatakayowezesha kucheza michezo mbalimbali ya kulipwa.
Kidogo ni hafifu, iko sehemu ambayo sio rafiki katika mabondia, ila tunakomaa hivyo hivyo kwa sababu ya hali halisi ya kwetu. Kwa hiyo tunaomba wadhamini na serikali ijue kabisa kwamba huku kwetu kuna vipaji na vipaji ni vingi sana, sababu wa madogo wanacheza magemu na wana rekodi nzuri katika boxing. Kwa hiyo tunaomba tu serikali na jamii nzima Ichukulie huu mchezo sio wa kiuni. Huu mchezo ni sehemu ya kuacha vijana, kuasi vijana waache pombe, sigara, madawa kulevya kwa ujumla, ni waachane nayo waje huku. Kama saizi tuko zoezi, tukishatoka zoezi tunaenda nyumbani. Kwa hiyo masuala ya jamii kuchukulia huu mchezo kama ni wa kiuni, huu sio mchezo wa kiuni, ni mchezo wa kama mchezo mwingine, kama mpira, kama basketi.
Kwa majina na wanapendelea kuniita Duma, lakini naitwa Bahati Bolingo, mtoto wa Doxy Tumbani. Sisi tumejisajili kufanya mazoezi kama hivi, tunafanya mazoezi. Waswahili wanasema unatoa sumu, lakini sisi tumefanya mazoezi kama ni kazi. Kama tunavyoona boxing, watu wengine wanafanya mazoezi, inakuwa kama ni inawaletea kipato wakati mwingine. Sawa, inamjengea afya, lakini wakati mwingine inakuwa ni biashara. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya mchezo tena, tunafanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu, tunafanya mazoezi wakati mwingine tuletee kipato hapa baadaye. Wakati mwingine jamii ilikuwa inatutambua kama wahuni fulani, lakini sisi sio wahuni. Umeona? Tuko na kina Donald Mwankisu hapa, tuko pamoja kama alivyotangulia kuongea hapa, kuzungumza. Umeona? Tunatamani kufika mbali.
Tunafanya mazoezi, tunafanya kazi, tumeepukana na masuala ya wizi, uvuta bangi, madawa ya kulevya. Ndio mida kama hii huwa tunajikimu kwenye mazoezi kama hivi. Mungu anatusaidia. Kiafya ni vizuri zaidi. Nilikuwa nashauri kama wenzangu, vijana wenzangu ambao wanapenda mazoezi, wao wanafanya mazoezi. Mazoezi ni ajira.
Wakizungumza na TBC, vijana hawa wanatoa changamoto zao mbalimbali zinazowakabili katika kukabiliana na mafanikio wanayotaka.
Ya changamoto katika mchezo wetu wa ngumi ni kutokana na mapromota hao wanaotupromote. Promota anakupa game alafu akupi hela ya maandalizi ya game. Kwa hiyo unajitafutia wewe mwenyewe ndio ukafanye promo, yani ujipromo mwenyewe mpaka wewe siku ucheze game, napo unakuta umecheza game na bado game tena unadhulumiwa. Kwa hiyo ndio changamoto zinazotukabili sana mabondia. Promoter anakuchukua vizuri, anakuita. Hapo unafika kwenye game na kwenye zoezi hajakupa hela ya kuanzia zoezi. Sasa ile ndio inaleta changamoto kubwa sana, kwa sababu muda ule wa kufanya zoezi unakuwa huko kutafuta kipato. Kwa hiyo kipato tena hicho hicho ujigawe ukafanye zoezi. Maana zoezi la game tofauti na zoezi tu kama zoezi. Kwa hiyo changamoto kama hizo ndo zinazokuja kuwa kali, kwamba zoezi kama una game inatakiwa ufanye zoezi sana. Sasa ufanye asubuhi na jioni. Sasa unakuta kama promoter hajakupa ile hela, basi unajikeep, una maana wewe utafute hela na wewe mwenyewe tena uende zoezi. Sasa ule muda wa kwenda zoezi unakuta huko kuna kutafuta hela.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Jaramba popote. Yes, michezo yetu hiyo. Swedi ananiambia hajawahi kucheza mchezo huu. Lakini pia katika masumbu huko ndio wengi wanapigana hawana bima, mchezo hatari ule.
Na ni mchezo ambao sijatamani hata siku moja.
Kwa nini?
Hatari kubwa. Unapigana bila sababu, ingawa mazoezi yake nayapenda kwa sababu ni mazoezi ambayo yanauweka mwili katika hali njema sana, kwa sababu kuna kuruka kamba, kuna kucheza na mwili, viungo vinakuwa safi na akili kuwa haraka kuhisi nani anakushambulia na nini ufanye. Lakini kwangu mimi bado sijautamani kuwa nao. Hatari yake ni kubwa, kwamba ndio hivyo kwamba watu wanafanya mazoezi, wanakwenda kwenye ngumi. Kwa sisi huku hatuna hatua ambazo zinachukuliwa kwamba iwapo mtu ataanguka pale, madhara atakayoyapata pale inakuwaje. Angalia Muhammad Ali, mtu ambaye watu wengi wanamuona kama vile ndo alikuja, naam, kwa sababu yeye ndo alitoa ngumi kutoka pale ilipokuwa ya kina Sonny Liston wakati huo, baada ya kumpiga, ambaye alikuwa ni bonge la mtu na watu walikuwa wakimuogopa kwamba akikupiga mkono wa kushoto.
Role model wa masumbwi. Hiyo ndio ilichezwa Kinshasa, sio?
Ile Kinshasa ilikuwa George Foreman na Muhammad Ali.
George Foreman, yes, mwaka 74, 74, 72.
Naam,
74.
74.
74, ambayo Muhammad Ali kwanza alishinda kwa mengi. Kwanza Alianza kusema maneno ya kejeli. Anamwambia mwenzake kwamba angalia, Mwafrika mzuri na mwenye mke mzuri ni mimi na Rais wa Mobutu Sese Seko.
Mobutu Sese Seko Kuku wa Zabanga.
Naam, na alipofika pale uwanjani akaanza sparring na watu wa pale.
Okay, sawa sawa. Subiri. Tuangalie ustadhi hapa, pamoja wadau wakubwa kwenye masumbwi ya Tanzania. Anaonaje yeye wana masumbwi kupanda ulingoni bila kuwa na bima?
Wewe ndio angalie usalama wako, kwa sababu usifikirie leo, fikiria na kesho yako. Huu ni mchezo wa muda tu. Unaweza kupigwa kidevu hapa kikakaa, ukawa kilema, ukawa bubu, kuongea uongei, ukavunjwa mbavu, ukawa nani, una paralyze, huna cha kufanya. Wewe ndio ujadili. Mimi boxer lazima nijilinde kwa namna gani? Kwa hiyo hela ndogo unayoipata ile, kakate bima. Kwani bima shilingi ngapi?
Okay, huyo ni ustadhi mmoja mdau mkubwa. Umesikia mzee?
Kwa sababu gani unachosema Ustaz, unajua Frank Bruno, bima ilimsaidia.
Yeah.
Frank Bruno alipigwa ngumi na Mike Tyson kama unakumbuka.
Frank Bruno.
Mike Tyson aliumba afa akaingia chini akapiga akachimbua jicho ile ngumi kidogo imfanya we mlemavu wa macho.
Yes. Mwaka 96. Yeah.
Frank Bruno. Lakini kama unakumbuka mtoto wake Rashid Matumla alipata balaa pale, alipata matatizo hayo hayo. Kwa hiyo bima ni muhimu sana, ni mchezo wa hatari, ni mchezo ambao maisha yako yapo hatarini. Lakini bima ikiwepo ina maana inasaidia, na si tu ngumi, hata michezo mingine, lakini ngumi pia ni mchezo bado ni hatari sana. Kwa hiyo bima ni kitu muhimu sana. Kuna habari nyingi sana za wana masumbwi ambao walipata matatizo lakini bado kanani.
Lakini pa ustadhi anasema wenyewe mabondia
Sasa hapana, hii haitakiwi pia mabondia wenyewe. Hii itakuwa ni kitu ni mfumo. Yaani itakuwa ni mfumo.
Anayekuchukua kukuleta pale lazima uwe wakupe elimu kwamba huu ni mchezo gani na kitu gani ambacho unatakiwa kufanywa, kwa sababu umesema mtoto wa Matumla, ilionekana kuna matatizo pale wakati wa mchezo ule kwamba watu wa huduma ya kwanza wako wapi, gari iko wapi,
Anakuchukua lazima ahakikishe Mtu wa Matumla.
Okay.
kwamba atawaishwa vipi hospitali, kwamba wale watu waliopo pale pale wanachukua hatua gani za haraka za kumfanyia matibabu, kwa sababu mtu anapoumia, anapopata matatizo, watu huduma ya kwanza ya mwanzo anayopata ndio ambayo inamsaidia.
Ni kweli sasa wafanyakazi tukishaajiriwa ofisi zetu tunaambiwa kuna bima yake. Ni kweli kabisa. Sasa ni hali joto. Yes.
Nchini England, klabu ya soka ya Liverpool imesema haina mpango wa kumsajili tena kiungo wa kati wa Brazil Philippe Coutinho mwenye umri wa miaka 27 ambaye yuko Bayern Munich kwa mkopo kutoka Barcelona. Manchester United wao wameelekeza darubini yao kwa kiungo wa kati wa Leicester City na England James Maddison ambaye ana umri wa miaka 23 baada ya nahodha wa Aston Villa Jack Grealish waliyekuwa wakimnyatia kwa muda mrefu. Huko Real Madrid wanamfuatilia kwa karibu nyota wa Sao Paulo Igor Gomes ambaye ana umri wa miaka 21 maarufu kama Kaká mpya, huku Barcelona, Sevilla na Ajax pia wakimng'ang'ania mchezaji huyo wa safu ya kati ya Brazil wa chini ya umri wa miaka 20. Kiungo wa kati wa Chelsea na Brazil Willian amedokeza kuwa ataendelea kucheza katika ligi kuu ya soka ya England endapo ataondoka Stamford Bridge, hatua ambayo huenda ikafufua matumaini ya Arsenal na Tottenham Hotspur kumnyakua. Klabu za Arsenal, Tottenham na West Ham zinyamnyatia beki wa Liverpool Dejan Lovren ambaye ana umri wa miaka 30, mkataba wake ukielekea ukingoni Anfield. Kiungo wa mkopo wa Arsenal Dani Ceballos ambaye ana umri wa miaka 23 yuko tayari kuhamia Real Betis badala ya kusalia katika uwanja wa Emirates ikiwa klabu ya Real Madrid haitaki tena huduma nyota huyo wa Uhispania. Real Madrid wanataka kumsajili mshambuliaji wa Arsenal raia wa Gabon Emerick Aubameyang ambaye ana umri wa miaka 30 endapo atashindwa kumpata Erling Braut Haaland ambaye ana umri wa miaka 19 kutoka Borussia Dortmund ama mchezaji wa kimataifa.
Yes, hiyo ni hali joto. Bahati mbaya kutupa hali joto ya Bongo.
Unajua bado kuna tetesi Shishimbi, japo amethibitisha kwamba inaonekana kama atasalia, lakini bado kuna zile za hapa na pale. Kwa hiyo tusubiri tuone. Tusubiri tuone.
Yeah, na jana nilikuwa na kocha wa Simba akanipa hadithi nyingi lakini hakuzungumzia Shishimbi.